Polisi Tanzania ni timu moja katika timu ambazo ni imara sana kwenye ligi yetu, na matokeo haya ni matokeo mazuri kwetu sisi katika wakati kama huu ambapo tumempokea kocha wetu mpya, amepata session 8 na timu kabla ya kuanza kwa mechi hizi baada ya mapumziko ya International Games. So katika hali kama hiyo tunaiona kabisa timu imeshaanza kucheza, wachezaji wanaonyesha ari kubwa ya kutafuta ushindi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Ni furaha kwetu wana Yanga, ni furaha kwa mwalimu wetu Cedric Kaze ambaye leo ameanza kazi yake rasmi akiwa yuko kwenye benchi.
Mipango sasa ya michezo inayofuata, mchezo unaofuata mnasafiri mnakwenda Mwanza dhidi ya KMC. Mipango ipo vipi?
Nafikiri mipango sisi kama viongozi tunajitahidi kuweka kila kitu sawa, lakini upande wa timu nafikiri taarifa itatoka rasmi. Tutasafiri kwenda Mwanza siku ya Jumamosi na ndege yetu ya Tanzania, na tutakuwa kule kwa mechi tatu tukianza na KMC, Biashara, hatimaye Gwambina. Malengo kama mwalimu alivyosema, kila mechi finali, tunatarajia tupate point 3 katika kila mechi. Mungu akijalia kanda ya Ziwa, tukimaliza tutakuwa na point zetu 9 nyingine kutokea hapo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Lakini alionekana kachoka, lazima apumzike, wapishe watu wengine. Ni matokeo ya mpira, tumefanya makosa, tumepoteza mechi, sio kuwa labda katoka Rashidi na jambo jingine. Tuna wachezaji wengi ambao wanafanana na Rashidi, tumefanya makosa. Sawa, timu yoyote inaweza kufungwa kutokana na kosa kama lile.
Asante mwalimu, jitambulishe majina kamili.
Ali Suleiman Mtuli, mwalimu msaidizi wa timu ya ufundi.